Natamani nifundishe the power of prayer. Amen. Wakati wowote mtu anakufanyia kitu kibaya, badala ya kuongea naye maneno mengi, pray. Wakati wowote mtu anakupangia kitu kibaya, badala ya kuwajibu, pray. There is power in prayers. Na ninaamini umekuja hapa kwa ajili ya maombi. Umekuja kwa ajili ya maombi. Amen. Because you want to gain power. You want to gain some power through prayer. That's why you are here. Kuna mambo yameshindikana nyumbani. Kuna vitu haziendi sawa, lakini kwa maombi zitaenda sawa. Kuna maneno hayakufurahishi na zinaendelea nyumbani. Kuna vitu zinafanyika, unajaribu na pesa na huoni kama inasonga. Unajaribu na akili zako na hazisongi. Wajaribu huku na huku na hazisongi, lakini kwa maombi yatasonga kwa jina la Yesu. Nakwambia kwa haya maombi, anayekutafuta ajipange, ajipange, ajipange. Bwana Yesu asifiwe. Takupa nafasi ya maombi. Taja, taja, taja unachotaka. Amen. Taja tu before we break for our night to rest. Kwa saa hii ninakupa nafasi. Huenda kesho utakuwa mtendakazi kesho. Amen. Huenda kesho wewe ni mtendakazi hapa. Intercessor, mwimbaji, mchezaji wa vyombo, asha. So ninakutrain. Hata nisipofika kwako nyumbani, unaweza ukataja na Yesu akatenda huko nyumbani. Neema ambayo Mungu amenipa, naomba kupe, nikitaja inatendeka, utaje nyumbani, useme kitu nyumbani na mambo yatendeke. Bwana sifiwe. We won't take time for prayers, for teachings, but we'll take time in prayers. Omba Mungu sana kanisa letu lijengwe. Ninakuongelesha kama mwana wa madhabahu, nakuongelesha kama mtoto wangu, nakuongelesha kama mwana wa Pastor Gilak. Ile neema ambayo Mungu amenipa hata wewe akupe. Omba Mungu sana boma lenu, ndugu zako na dada zako wabarikiwe na wafunguliwe. Omba Mungu sana bwanako na mke wako na watoto uliozaa wawe star. Nimekupa ruhusa, unaweza ukataja watoto wote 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 ambao ulizaa. Mwambie Mungu katika maombi haya, sitamani mtoto wangu mmoja apotee. Nimekataa kifo, nimekataa mauti, nimekataa kifafa, nimekataa umaskini. Hata kama sikuwa na pesa, wale watoto niliozaa wawe na pesa. Amen. Na kuomba tu, I'm training you every Saturday night. Leo tumeanza hivi, inakuanga hivi. Kuna siku ibada ya usiku ya Saturday itakuwa more powerful. Utapata watu mpaka kule nyuma, hautaamini. Nimeianzisha every Saturday night tuko na kesha. So wale ambao wanatamani kutrain maombi, nitawatrain na Pastor Jacqueline pia atawatrain. Tutakusanya kusanya kusanya zote. Amen.